Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya kuwa hai na wenye afya njema na tumeweza kukutana leo hapa katika majukumu yetu ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua nafasi ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya jamii ya Watanzania ilitunga Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001. Sera hiyo iliwezesha kutungwa kwa sheria yenye lengo la kuweka mazingira wezeshi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, sheria namba 24 ya mwaka 2002 ya mashirika yasiyo ya kiserikali iliyofanywa marekebisho mwaka 2005 chini ya masharti ya kifungu namba 25 ilianzisha Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kuwa jukwaa la pamoja la NGO kwa madhumuni ya uratibu na utandawazi. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tumekutana ili kueleza tukio kubwa na la muhimu kama nilivyotangulia kusema linalogusa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania, ambapo tukio hili ni uwapo wa jukwaa la mwaka la 4 la mashirika yasiyo ya kiserikali ambalo litafanyika jijini Dodoma. Jukwaa hili huandaliwa kila mwaka na kama nilivyotangulia kusema hili ni jukwaa la 4 na huandaliwa kwa mashirikiano kati ya Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali yaani NaCoNGO, tukishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya ofisi ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambaye kwa leo hii amewasilishwa na msajili msaidizi ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye tuko naye hapa mbele. Lengo la jukwaa hili la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali ni kutupa sisi wanasekta ya NGO kubadilishana uzoefu na kushirikishana changamoto na masuluhisho ili kuweza kutengeneza mazingira wezeshi kwa mashirika haya katika kutekeleza afua mbalimbali katika jamii ya Kitanzania. Na hili jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali linakuwa ni kilele. Mwanzo wake huwa unaanzia kunakuwa na majukwaa yasiyo ya kiserikali ngazi za wilaya, yanafuatiwa na ngazi za mkoa, na kilele chake kwa mwaka ndio inakuwa jukwaa la taifa la mwaka ambalo changamoto, uzoefu na kila kitu ambacho kimetokea kwenye majukwaa ya wilaya na mkoa tunapeleka kwenda kujadili katika ngazi ya kitaifa. Kwa mwaka huu tunategemea ushiriki wa zaidi wa mashirika 2000 katika jukwaa hili la mwaka, na washiriki hao watatoka Tanzania bara, Tanzania visiwani na wageni waalikwa kutokea nchi mbalimbali watashiriki katika mkutano huu muhimu sana. Miongoni mwa nchi ambazo tayari zimeshathibitisha kushiriki ni Uganda, Zambia, Malawi, Ethiopia pamoja na balozi mbalimbali zilizopo nchini na mashirika ya kimataifa wanatarajiwa pia kushiriki katika jukwaa hili. Kauli mbiu ya jukwaa la mwaka huu inasema mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe katika kukuza utawala bora. Jukwaa hili kama nilivyotangulia kusema litafanyika tarehe 4 hadi tarehe 6 Septemba 2024 jijini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumetangulia kuyasema, tunategemea kuwa na matukio mbalimbali ikiwemo: moja, maonyesho ya kazi za mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na huduma mbalimbali ambazo mashirika haya yanazitoa. Mbili, huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi ambayo itatolewa katika maeneo ya Nkuhungu, Chang'ombe na Chamwino jijini Dodoma. Tatu, kutakuwa pia na semina elekezi kwa wajumbe wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali yaani NaCoNGO na wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka ngazi za wilaya na mikoa yote ya Tanzania bara. Vile vile, namba 4, kutakuwa na mikutano ya pembeni yaani side meetings kwa ajili ya kujengeana uwezo. Kwa hiyo tunategemea mashirika yote yasiyo ya kiserikali, kwa sababu mengine ni madogo ndio yameanza. Hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa mashirika ya serikali kuweza kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali. Namba 5, katika jukwaa hili pia kutakuwepo na uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kutokomeza utapiamlo kwa watoto. Kwa hili pia ni zoezi lingine ambalo limepangwa kufanyika katika jukwaa hili la mashirika yasiyo ya kiserikali. Mgeni rasmi katika jukwaa hili atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Ndugu waandishi wa habari, tungependa kuwaalika watu wote kutoka katika mashirika yote yasiyo ya kiserikali yaliyopo katika nchi yetu. Tunawaalika wananchi wote kushiriki katika jukwaa hili muhimu kwa mustakabali mpana wa sekta ya NGOs Tanzania na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake. Ili kuweza kufanya Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali liweze kufanya majukumu yake ipasavyo, napenda kutumia fursa hii kuwaeleza kuwa Baraza la Mataifa Yasiyo ya Kiserikali NaCoNGO kwa sasa tumeanzisha mchakato wa kupitia kanuni za baraza ambazo ni muhimu sana katika kuliwezesha baraza kufanya majukumu yake kwa weledi na ufanisi zaidi. Kama mnavyofahamu, Tanzania bara mpaka sasa tunayo mashirika yasiyo ya kiserikali takribani 9400 yanayofanya kazi katika afua mbalimbali katika kutumikia jamii ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwa maana hiyo ningependa kutumia fursa hii pia kuwaeleza kuwa mchakato wa kurejea kanuni mbili zinazoongoza baraza hili katika kuimarisha utendaji wa kazi tumeuanzisha, na kanuni zitakazorejewa ni kama zifuatazo. Moja, kanuni za utendaji wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, kwa lugha nyingine the Non-Governmental Organizations National Council Operational Regulations. Hizi zilikuwa za mwaka 2016 ndio ambazo tutakuwa tunazirejea. Kanuni nyingine ni kanuni za uchaguzi wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCoNGO. Kwa lugha ya nyingine tunaita the Elections Regulation for the National Council of Non-Governmental Organizations. Hizi pia ni za mwaka 2016, nazo pia tunazifanyia mapitio haya. Mapitio haya yamelenga kuja na mustakabali mzuri wa sekta ya NGO nchini Tanzania. Baraza tumedhamiria kushirikiana zaidi na serikali ili kuboresha mazingira ambayo ni wezeshi kwa NGO, kwa wadau wa maendeleo na kuweza kuboresha zaidi mashirikiano yenye tija na hatimaye kuwezesha jamii kunufaika na huduma zinazotolewa na NGO katika nchi yetu. Malengo, mapitio ya kanuni hizi ambazo nimeziorodhesha yanalenga kuhimiza ukuaji na pia kuleta fursa mpya kwa NGO, serikali na wadau wa maendeleo katika sekta ya NGO. Mapitio haya yatahakikisha kanuni zinaakisi Mahitaji ya sasa na mambo mtambuka, huku kanuni zikishughulikia kikamilifu changamoto zilizopo ndani ya sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali.